Ugali mmepika, ugali, ugali, ugali. Wewe, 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 wewe. Mimi. Hello. Zawadi, mambo? Jamani, kina mama wenzangu. Habari? Mko poa jamani, kina mama wenzangu? Nimefurahi. Kuna ndugu, kuna marafiki, majirani. Jamani, nimefurahi kupaona hapa, nimekuja Kivule. Unaitaje?
Chakenge.
Cha kenge, lakini sio cha nyani. Zawadi uko wapi? Haya, twende tupeleke, twendeni basi. Tumefika hapa katika nyumba ya Zawadi. Zawadi ni kwa haraka haraka atatuelezea mwenyewe, lakini katika shindano letu la mwanamke choo tulikuwa tuna kampeni ambayo inaendelea bado kwa hapa Dar es Salaam, na Zawadi ndio mwanamke ambaye amejishindia kupata kujengewa ama kurekebishiwa choo chake, na kama tulivyowaambia tangu mwanzo tulikuwa tuna before zake na tuna after kutoka Dar Ceramic Center. Natumai Zawadi, hebu unajisikiaje leo nimefika sasa? Maana tuliongea tu kwenye video call. Eh?
Najisikia vizuri, nafurahi.
Eh.
Nashukuru sana kuwaona jamani, Dar Ceramic na timu yako yote. Nashukuru sana.
Una mume? Sema. Unaye? Ah, sema ukweli, una mume?
Hapana.
Wewe ni single mother?
Eh.
Wow, jamani tupigie makofi. Tumpongeze sana Zawadi, si tu tupeleke basi kwenye kile choo chetu tukakione.
Haya, karibu. Wanatangulia.
Wewe ndio tuongoze mwenye nyumba.
Hao.
Muone. Oh, I can't believe it. Mmeona eh? Hii ni kampeni ya mwanamke choo. Tunasema tumeni video zenu, sio uongo.
Maji nani unafungua maji? Maji.
Eh.
Au tuendelee, ngoja tuendelee.
Mambo ni mazuri. Na of course kila kitu kiko vizuri kama tulivyoweza kuambia. Jamani Zawadi, nimefurahi sana. Nimefurahi kuona kila ambacho nilisema na kimefanyika.
Kisime.
Jamani, naomba mkionyeshe kichoo na tutaonyesha before and after. Na Zawadi mwenyewe ndio huyo hapa. Na Zawadi ni malkia wangu wa nguvu kabisa.
Oyo.
Yaani ni anakwambia ni single mother na amepambana, amejenga nyumba yake peke yake. Yaani kwa nini wewe umekaa nyumbani na unaogopa?
Usijifiche, usijifiche nyuma, anajificha nyuma.
Ah. Zawadi, yani nimefurahi sana. Yani I'm so happy, yani I want to hug you again. Yani oh. Kuna wadada wamekaa nyumbani wanaamini kwamba hawawezi kujenga. Ukweli ni kwamba unaweza kujenga hata chumba cha chumba kimoja, lakini mandhari wapi? Upo kwako kuliko kukaa kwenye nyumba za kupanga. Jamani, nafurahi sana. Haya Zawadi, umeona vitu kutoka Dar Ceramic Center? Na hii ina warranty ya miaka 10.
Kama vile wash basin, hii ni sink, shower enclosure.
Hii hapa. Zote ni vitu ambavyo niko very very unique na ni viko original kabisa. Jamani, nimefurahi. Kama nilivyowaambia, shower enclosure kama unavyoiona, na ndani yake kuna shower zenyewe za maji, maji ya juu ile pale, na hii kwa ajili ya
Unaweza ukaingia, unaweza ukaingia.
hii kwa ajili ya, umeona eh? Mambo mazuri kabisa. Na vile vile tuna hii hapa kuwekea taulo iko hapa, mnaiona vizuri, na hii kwa ajili ya kuwekea tishu kwa ajili ya kujisafisha ukimaliza kunawa. Hii kama unavyosema hapo, unavyoiona hapa kwa ajili ya, umesikia maji yanatembea hayo? Ewa, tunataka facility za namna hii.
Hiyo si ukifungua ni soft close, unafungua afu unaiachia inafunga taratibu.
Umeiona, isiyo kama zile za Kiswahili.
Hiyo ni soft.
Ukifungua inaenda kwenye keke keke, hii inaenda taratibu. Iangalie inapoenda yenyewe. Umeiona? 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 Hiyo mpaka inanyang'anya bila kelele. Na tuna shampoo hii hapa ya kunawia.
Na tuna dish washing hii hapa ambayo maji yakiwa yanatoka hapa fresh kabisa. Huku tumekuwekea kwa ajili ya kama unataka mambo ya kuweka miswaki, si vitu gani, vyote tumekuwekea. Kioo hiki hapa kizuri kwa ajili ya kujitizama. Nadhani mmeona kila kitu ambacho tumeweza kumfanyia Zawadi kutoka kwa kampeni yetu ya mwanamke choo ya Dar Ceramic Center. Hivi Zai, kabla ya nani Zawadi, kabla ya yote umepika hata ugali dagaa. Maana nina njaa shoga yangu.
Nitakuelezea kuna taa hizi tumejenga.
Nadhani mnaweza kuona tiles zetu hizi hapa ziko so amazing kabisa. Tiles nzuri kwa ajili ya toilet. Na vile vile ukija Dar Ceramic Center tunaweza kukupa tiles za kuweka chooni, vyumbani, chini, tiles za aina tofauti kama unavyoziona hizi hapa. Zote zote zote. Hadi hiki cha kuwekea kiblashi tumekuwekea hiki hapa. Tiles kutoka Spain. Tiles kutoka Spain. Spain, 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 tiles zinatoka Spain. Natumai Zawadi amefurahi na kufurahia zawadi yake ambayo ameipata. Kweli wewe ni malkia wangu wa nguvu na unastahili kushinda kwa sababu wewe ni mwanamke jasiri na umeweza kupata zawadi yako kutengenezewa choo ambacho ni choo bora kutoka Dar Ceramic Center. Twenzetu.
Tuko na Zawadi kutoka Kivule, alikuwa ni mmoja wa washiriki ambao walishiriki kwenye shindano la Dar Ceramic Center ambao wanashindanisha watu ambao wana vyoo mbalimbali. Wewe posti picha, unaweka kichoo chako, whether ni kibaya kizuri, lakini tuonyeshe kupitia mtandao wa kijamii Instagram, usahau kuweka hashtag zao pamoja na kuwa mention kwenye Instagram page ambayo unakuwa umetumia kupost hiyo picha, then unaweza ukaibuka mshindi kama Zawadi aliposhinda ameweza kujengewa choo kizuri namna hii, na tutazungumza na Zawadi aweze kuongea mambo mawili matatu. Zawadi, habari yako?
Njema tu.
Unajisikiaje leo tumekuja kukutembelea tukiwa na Shilole na tunaonyeshwa choo kizuri namna hii ambacho umejengewa?
Nimefurahi sana, najisikia furaha sana.
Ilikuwaje mpaka unaanza, yani nguvu ulipata wapi ya kusema nishiriki hichi kitu kushindania choo?
Mimi niliingia Instagram nikakuta katika ukurasa wa Dar Ceramic huo kwamba kuna hilo shindano, lakini pia nikaingia kwenye ukurasa wa Shilole nikaona kwamba kuna shindano, unachukua choo chako kwa mtindo wa video, ukimaliza unakiposti katika ukurasa wangu mimi wa Instagram, then ninawatagi Dar Ceramic na ile hashtag ya mwanamke choo.
Mtaani kuna baadhi ya watu waga wanaamini kwamba shindano lolote linapoandaliwa linakuwa limeandaliwa kwa ajili ya watu fulani, wanalitangaza tu kama ushahidi, ila kunakuwa kuna watu wao wamewapanga. Wewe unasemaje kuhusiana na hili swala?
Yaani hizo ni imani tu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi sina ninayemjua, simjui Shilole, sijui Dar Ceramic, simjui hata mmoja. Lakini nimeshiriki na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimeshinda. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba wasiamini maneno maneno ya kuambiwa. Kwa maana kwamba hili shindano ni la kweli na watu wajitokeze katika mashindano kama haya.
Choo chako umekiona toka wanaanza mwanzo kabisa kilivyokuwa mpaka sasa hizo wamekikamilisha. Unasemaje kuhusiana na muonekano huu wa choo chako? Ulikuwa una mpango wa kujenga choo cha namna hii?
Kweli mimi choo changu kilivyokuwa mwanzo hakikuwa hivi, kilikuwa kina tiles tu chini na sio hizi sasa. Tiles hizi zile wametoa. Nilikuwa pia na sinki tu la kawaida, sio la kukaa. Lakini huku ukutani sikuwa na chochote zaidi, ilikuwa ni plaster tu. Kwa hiyo baada ya wao kuja wakatoa hadi vile vitu vyangu, hadi system yangu ya mabomba ambayo nilikuwa nimeweka Wame distract, wameifumua. Kwa hiyo wameweka system mpya kabisa. Kwa hiyo kwamba yani choo changu mimi nilivyokuwa nimepanga, wala sikupanga kuweka hivi.
Oh yeah.
Kama ningekuja kukitengeneza, ningekitengeneza tu labda niweke sinki la kawaida na ile basi maisha yaendelee.
Ulipopigiwa simu kwamba Zawadi umeshinda kuja kujengewa choo kukarabatiwa, uliamini kwamba wanakuja kujengea na ulipokeaje ile taarifa?
Kwanza wakati nashiriki shindano, kuna watu ambao kwenye comment kule wakipita, kuna mtu akaniambia hili sio shindano bwana wewe. Nikamwambia kwa nini? Yani alinikatisha tamaa kabisa. Akaniambia haiwezekani, shindano gani la kujengewa choo? Nikamwambia hili ni shindano, wewe huoni watu wameposti wamenini? Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba labda kama lile shindano unaweza kama labda nimepangwa, lakini wala.
Oh yeah. Unawaambia nini sana wanawake wenzako ambao wako huko mtaani hawaamini kwamba hili ni shindano la kweli? Nini maneno yako kwa wanajamii ambao nao wana vyoo vya kawaida lakini wanahitaji kujengewa vyoo vya thamani vizuri vya namna hii?
Mimi nachowaambia na nachowashauri, kwanza ukiacha huko mtaani na ni mbali, nianze na hapa mtaani kwangu. Kama unavyoona hapa majirani wamekuja wengi, niliwaalika lakini walikuwa hawajui kitu. Yaani wamekuja kujua kwamba baada ya Shilole anakaribia ndio wamekuja kujua kwamba mimi nimeshinda, walikuwa wanajua wachache. Lakini jambo la pili, wakiona fursa kama hizo wazichangamkie.
Kama
Umeona kama mimi mfano mimi jina langu kweli lina deserve. Huwezi jua kwa nini baba na mama walinipa hili jina.
Zawadi. Yeah.
Lakini inawezekana pia lina reflect na hali halisi inaonekana. Kwa hiyo sasa ashiriki hata Mwajuma hata nani yoyote. Lakini wakichelewa nitashiriki tena. Awamu ya pili nitachukua tena.
Uongeze choo kingine. Huyu ni Bi Zawadi, mshindi wa choo ambaye amejengewa choo kizuri sana. Nitakuonyesha highlights zote za choo kila sehemu, na ni choo cha gharama kubwa sana, unajengewa bure kabisa. Kitendo unachotakiwa kukifanya ni kushiriki kwenye shindano hili. Njia zote tutakuwekea kupitia Instagram pamoja na peji zetu zote ili uweze kujua namna ya kushiriki shindano hili na uwe wa kwanza kabisa na wewe kama Zawadi, ili ufurahi na majirani wako. Asante.